Babu al-khiyari wa ghairi. Iqra.
قال المؤلف رحمه الله: باب الخيار وغيره. إذا وقع العقد صار لازما إلا بسبب من الأسباب الشرعية، فمنها خيار المجلس. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا تبايع الرجلان فكل واحد منهما بالخيار ما لم يتفرقا وكانا جميعا، أو يخير أحدهما الآخر، فإن خير أحدهما الآخر فتبايعا على ذلك فقد وجب البيع، وإن تفرقا بعد أن تبايعا ولم يترك واحد منهما البيع فقد وجب البيع. متفق عليه. ومنها خيار الشرط، إذا شرط الخيار لهما أو لأحدهما مدة معلومة.
Idha sharata al-khiyara lahuma,
إذا شرط الخيار لهما.
lakini pia inajuzu kwa binaa ya majhuli. Naam. Naam.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلمون عند شروطهم إلا شرطا أحل حراما أو حرم حلالا. رواه أهل السنن. ومنها إذا غبن غبنا يخرج عن العادة، إما بنجش أو تلقي الجلب أو غيرهما. ومنها خيار التدليس، بأن يدلس البائع على المشتري ما يزيد به الثمن، كتصفية اللبن في ضرع بهيمة الأنعام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصروا الإبل والغنم، فمن ابتاعها بعد فهو بخير النظرين بعد أن يقربها، إن شاء أمسكها وإن شاء ردها وصاعا من تمر. متفق عليه. وفي لفظ: فهو بالخيار 3 أيام. وإذا اشترى معيبا لم يعلم عيبه فله الخيار بين رده وإمساكه، فإن تعذر رده تعين أرشه. وإذا اختلفا في الثمن تحالفا، ولكل منهما الفصل. وقال صلى الله عليه وسلم: من أقال مسلما بيعته أقاله الله عثرته. رواه أبو داود وابن ماجه.
Naam. Mlango wa khiyari na yasiyokuwa hayo, yani wa ghairuhu. Sema huu ni mlango wa khiyari na yasiyokuwa hayo, yani kwa maana mambo mengine ambayo atayataja katika sheria ya Kiislamu. Tunapokuwa tumeuziana, mimi nimekuuzia kitu tukaridhiana, nikukabidhi kitu chako na wewe ukanipa thamani yake, biashara ishapita. Tukishaachana tu biashara imepita, hakuna masala sasa bwana mimi naona ungerudishia kile kitu changu. La, sio masala kurudishiwa, sema nikuuzie, kwa sababu hiki ni changu tayari, mimi nishanunua, niambie nikuuzie, wataka kwa shilingi ngapi? Wewe nitakuwa na khiari baina ya kuuza au kutokuuza, au wataka nikuwazime, lakini biashara ishakwisha hapo. Tumeelewana? Lakini kuna vitu ambavyo vinapelekea kumpa khiari ima muuzaji au mnunuzi. Ndio maana akaika mlango huu. Sheria imetoa khiari. Kuna baadhi ya vitu mtu anapewa khiari, afanya kwamba baada ya kushanunua akasema mimi basi biashara hapa basi. Kwa hiyo ndio anasema wa idha waqa'a al-aqdu, na pindi itakapopita biashara. Kusema aqdu maana yake biashara, mkataba, kifungo cha biashara. Sara lazima, inakuwa biashara ni yenye kulazimu. Sara lazima, inakuwa ni yenye kulazimu, kwa maana kadhia imeisha, biashara ishathibiti tayari na umiliki umethibiti kwa pande zote mbili. Huyu muuzaji amemiliki ile thamani, kile kiasi cha pesa mathalani, kama umepewa pesa ni chake, ni miliki yake, na wewe uliyepewa bidhaa tayari ushathibiti umiliki wa bidhaa ile, kama ni gari au nyumba au kiwanja au ni shamba au ni wanyama au mazao au chochote, chakula, tayari ushathibiti ni chako. Kwa hiyo mkataba wa biashara ukishapita, basi biashara inakuwa ni lazima, yenye kulazimu, illa bisababin min al-asbab ash-shar'iyya, isipokuwa kwa sababu Miongoni mwa sababu za kisheria. Faminha, miongoni mwa hizo sababu za kisheria, khiyarul majlisi, ni khiyari ya katika kikao cha biashara. Hii inaitwa khiyarul majlis, yani pale mnapokuwa mmekaa, hiyo mmekaa chini, mmesimama, au popote pale mlipo, kwa maana mmefanya biashara, maadamu mko ndani ya majlisi ile ya biashara, hamjaachana. Nimekuuzia simu yangu hii kwa shilingi 500,000 ukanikabidhi, lakini bado tuko pale katika biashara, mimi sijaondoka wala wewe hujaondoka. Pale mtu anapewa khiari, bwana, chukua pesa zako, nipe simu yangu. Jaiz, inaitwa khiyarul majlis. Umeelewana? Khiari hii inathibiti kwa amepewa muuzaji na mnunuzi. Wewe umeuza kwa simu kama nitapata wapi tena? Bwana basi bwana, nipe simu yangu bwana, chukua pesa zako. Au ile afikirie kuna school fees ilikuwa sijalipa mimi. Nyumbani hakuna shida hii, au mimi nadaiwa mahali fulani. Bwana basi bwana, mimi nipe pesa zangu, chukua simu yako, sinunui tena. Lakini bado mko katika majlis, hamjaachana. Kama mmenunua katika kwa kimtandao, bado huja sign out, hujatoka pale. Pengine kwenye tamu, kwenye online mauziano sawa sawa, خلاص ushalipa wewe kwa njia kama ni ya benki, na wewe ushatumiwa bidhaa yako, alafu wewe ukatoka wewe katika. Ukitoka tu hiari ile nayo inakuwa imeisha, sio warudi tena, bwana basi, lakini bado mko online nyote, basi خلاص ile bidhaa wewe una khiari, bwana basi mimi naona hebu nirudishie hizo pesa zangu. Naomba pesa hairudishwi, huo sasa ni wizi, au tutakukata 10%. La, pia si haki yako. Maadamu mko katika majlis, خلاص ile ni yako, yani una khiari pale, kila mmoja katika nyinyi amepewa khiari. Umeeleweka hapa? Khiari iko. Haya, ndio maana akasema faminha khiyaru almajlis, katika hiyo ni khiari ya majlis. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha tabayaa ar-rajulan, watakapouziana watu wawili, fakullu wahidin minhuma bilkhiyar, ana kila mmoja katika wao hiari, ma lam yatafarraqa, muda wa kuwa hawajafarikiana, hawajatengana, yani hawajaachana. Hapa ma lam yatafarraqa ina maana kufarikiana, wamegombana. Muda wa kuwa hawajaachana. Wakana jami'an, na wakawa wako pamoja. Au yukhayyiru ahaduhuma al-akhar, au muda wa kuwa hajampa khiari mmoja wao mwingine. Fa in khayyara ahaduhuma al-akhar, akimpa khiari mmoja wao mwingine, fatabayaa, wakauziana, walam yatruk wahidun minhuma al-bay'a, na hakuacha mmoja wao au yoyote katika wao biashara, faqad wajaba al-bay'u, basi itakuwa imepasa bei au biashara. Yani hapa aliposema au yukhayyiru ahaduhuma al-akhar, au kumpa khiari mmoja wao mwingine, ikawa hakupewa khiari, kumwambia bwana nakuuzia, lakini sharti hakuna khiari hapa, nikishakupa basi sawa sawa. Kwa hiyo hata kama bado mko kwenye majlis, khiari inaanguka. Tanunua lakini sharti hapa mingi kuuzia, hakuna masala ya khiari kwamba nafikiria hakuna kurudisha bwana, hapa hapa tumeshakubaliana sawa sawa. Umeelewana? Kwa hiyo au yukhayyiru ahaduhuma al-akhar, hii ni sura iko pia. Kwa khiari atakuwa ameipomosha, ameiangusha yeye mwenyewe. Ndio maana akasema au yukhayyiru ahaduhuma al-akhar. Qala an-Nawawi rahimahullah ta'ala, maana au yukhayyiru ahaduhuma al-akhar ay yaqula ikhtar imdaa al-bay' fa idha ikhtara wajaba al-bay'. Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala alipokuwa akisherehesha hadithi hii akasema maana aliposema au yukhayyiru ahaduhuma al-akhar, au atampa khiari mmoja wao kumpa mwenzake, maana yake ni kumwambia chagua kwamba biashara yetu imepita, chagua kauli moja tu, usiwe na kauli mbili.
Akisema nimekubali, biashara itakuwa imepita na hatakuwa na khiari tena. Kwa hiyo akipa khiari mmoja wao mwenzake, wakauziana, na walam yatruk wahidun minhum albay'a, na hakuiacha mmoja wao biashara, kwa maana hakutaka kuvunja biashara, khalas, basi biashara itakuwa imepita. Muttafaqun alayhi. Wa minha khiyaru sharti, na miongoni mwa hivyo vitu vyenye, kwa sababu kule kuna sababu za kisheria asema. Sasa asema miongoni mwa hizo sababu za kisheria khiyaru sharti, ni khiyari ya sharti. Khiyari ya sharti hii ni aina ya pili ya khiyari, ambayo wanakuwa wale wenye kuuziana katika mkataba wao wanawekeana masharti kwa muda maalum. Mfano, yule muuzaji anamwambia mnunuzi, nimekuuzia hii gari kwa shilingi au kwa milioni 30 mathalan, lakini mimi nitakuwa nina khiari kwa muda wa siku 5, nipe siku 5 nikatafakari vizuri. Khiari ya sharti hiyo. Kisheria mtu anapewa khiari pale kwenye majlis katika ile hali ya kawaida, lakini mmoja katika wale wanaouziana wafanyabiashara, yule mnunuzi au muuzaji, anaomba muda wa ziada wa khiari. Mwambie bwana, mimi nakuuzia hii gari kwa shilingi milioni 30, lakini nataka kwa sharti unipe khiari ndani ya siku 5 hivi niwe na tafakari. Kwa ndani ya siku 5 ukiona kimya imepita, basi gari ni yako. Lakini hapa ndani katika hizi siku 5 jambo lolote linaweza kutokea. Inaitwa khiari ya shart. Kwa hiyo anasema wa minha, na katika hizo sababu za kisheria, khiyaru sharti ni khiari ya sharti, yani idha sharata alkhiyara lahum, atakaposhurutisha khiari kwa wao wote wawili, kila mmoja akampa mwenzake khiari hiyo, au li ahadihima, atakaposhartisha mmoja wao, atakaposhartisha khiari kwa wao wawili au kwa mmoja wao, muddatan ma'lumatan, kwa muda maalum, wakaweka muda wenye kufahamika, siku 5, wiki na siku kadhaa, basi watakubaliwa hilo, na ndani ya siku hizo bado wana biashara inaning'inia. Lakini suala katika baadhi ya vitabu vya fiqh wanauliza, je, katika kipindi hiki cha khiari hii mali ikitilifika au ikiangamia ni ya nani? Nani atabeba dhamana? Eti nani? Kwa sababu haikutajwa hapa, sisi twende kwanza. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, almuslimuna inda shurutihim, Waislamu wako katika masharti yao, illa shartan ahalla harama, isipokuwa sharti iliyohalalisha haramu, au harama halala, au iliyoharamisha halali, iliyohalalisha haramu au iliyoharamisha halali, masharti hayo hayakubaliki. Rawahu ahlus sunan, yani imepokea Abu Dauda na Tirmidhi na Ibn Majah, wal hadithu sahahahu al-Albani rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo kwa kuzingatia hadithi hiyo, basi khiari itakuwa imekubalika, hiyo khiari ya sharti. Kwa hiyo ni lazima pia katika mambo ya kuzingatia hapa, basi pawekwe muda, isiwe kwamba wacha niangalie kwanza kipindi fulani hivi nitaangalia, ukiona kimya basi kipindi fulani ni siku ngapi, masaa 2, masaa 6, siku moja, siku mbili, mwezi. Lazima painishwe ule muda, utajwe kwamba ni muda fulani. Umefahamu? Kwa hiyo umepewa fursa hiyo. Haya, kisha akasema wa minha idha ghubina ghabnan, na miongoni mwa hizo sababu ambazo watu hupewa khiari, miongoni mwa hizo sababu za kisheria ambazo mtu hupewa khiari ya kuvunja biashara, kuvunja mkataba wa biashara, idha ghubina ghabnan, Yakhruju anil ada, ni pale atakapokuwa amepunjwa, au kwa lugha nyingine amegongwa, kugongwa ambako kuko nje, kumetoka nje ya ada, yani si katika hali ya kawaida. Hii ni aina ya tatu katika khiari ambayo inaitwa khiyarul ghabni, kwa maana ikawa muuzaji amepunjwa au mnunuzi amepunjwa kwa kiwango cha juu sana. Amekuja mchuuzi mlaghai kweli kweli kwenye maneno, kitu kidogo tu thamani yake duni kabisa, atakutia maneno wewe, ukishajua una pesa, pengine umepata pesa zako za mafao au umeuza kitu gani, una pesa nyingi wewe. Sasa akutia maneno kitu fulani bwana, pengine mshamba, hujui kitu, au wadanganyika kirahisi. Kuna watu ni rahisi kuwadanganya. Kwa hiyo huyu naye ni bingwa maneno, akatengeneza kitu cha shilingi 10,000 akakifanya kwamba thamani yake za kufika hata 200,000, lakini kwa sababu wewe jamaa yangu mimi nitakuuzia rahisi, nipe laki tu. Basi subiri tu 100,000. Lakini afika pale kitu wewe unajisifia kwa jamaa zako, kwamba wewe bwana mgongo, nitakupeleka mahali uone bei inavyokuwa, kitu kama hivi rahisi tu 10,000 tu watu wapata bwana, wewe utauza bei bwana. Kweli ukaangalia ukaona kwamba umegongwa kweli kweli, kwa sababu ya ule ulaghai aliyokufanyia pale. Si ipo hiyo? Hiyo ipo hiyo. Au mwingine kwa sababu yule mnunuzi sasa, kwa sababu naye ana ulaghai katika maneno, wewe una bidhaa yako ataishusha thamani kwamba hapa mna hizi takataka tupu, hamna kitu hapa, akakutoa huko kwenye thamani ya juu kabisa akakuleta kwenye duni thamani, bi thamani bakhsin darahima ma'duda, akanunua pale. Haya bwana, vipi uliuza bei gani? Sasa nimeuza, nipata mtu bwana, nimemgonga bwana, nimeuza hivi. Umegongwa wewe bwana, umelaliwa hapo. Lakini sasa kama ni kidogo tu 1000 2000 mathalan, yani haipishani sana kule kugongwa, hakuna vibaya. Lakini ile ghabni ikiwa ni imetoka nje ya kawaida, mmenifahamu? Ndio sheria hapa nasema ghabna yakhruju anil ada, imetoka kabisa katika nje ya ada. Na nani anayehukumu kwamba hapo sasa hapana, hapo umempunja? Kuna watu wanaitwa ahlul khibra, watu wenye utambuzi wa mambo, ahlul ikhtisas, ndio watakao hukumu. Kama wewe ukiona shauri lako liko hivyo, lipeleke kwa kadhi, bwana, kuna hivi na hivi na hivi na hivi, kuna watu watanisimamia kweli. Ataitwa yule kwamba hapo ulichokifanya ilikuwa ni ulaghai bwana. Kwa hiyo wewe una khiari muuzaji au wewe mnunuzi uliolanguliwa, unaweza kutaka utavunja biashara uchukue bidhaa yako au urudishiwe thamani yako mathalan, au uendelee na biashara hivyo ilivyo, au mtu atapewa khiari. Pana khiari inaitwa khiyarul ghabn. Uislamu unachunga mali za watu. Sio kwamba ushanunua, ushakubali, umetia saini mwenyewe, utajua mwenyewe shauri yako. Kilimwengu siko namna hiyo bwana, kwamba ushatia saini kwenye mkataba, umekwenda kwa advocate, mmemalizana huko, mlikwenda mahakamani pengine labda mmeuziana huko, mmemalizana, basi shauri yenu. Nyumba ya milioni 100 au milioni 150 umeuza wewe kwa shilingi milioni 10, shauri yako. Mambo yashaisha. Lakini katika Uislamu ambao hapana, huyu muuzaji huyu mwenye aliyegongwa huyu, ikiwa amegongwa sana, huyu apewe khiari huyu. Asema pia katika hiyo namna hiyo ya kupunjwa, kwa asema imma binajshi, imma kwa kuzidishiwa bei. Tulitaja jana katika masala ya minada. Kuna watu wanakaa kwenye minada kazi yao kuongeza tu, kuongeza tu, milioni 1.5, milioni 2, hivyo hivyo nakwenda. Kitu cha milioni 5 chaenda mpaka milioni 10. Lakini kwa wale wanaoongeza pale wamekaa kazi yao ni hiyo tu. Sasa utakapouziwa ukagundua kwamba pale palifanyika mchezo wa najsh, kuna tanajush pale, basi una khiari ya kurudisha bidhaa ile na kuvunja biashara. Au talaqi aljalabi, au kuwapokea wasafiri wanaoleta bidhaa. Tulitaja pia suala hili kwa sababu Mtume صلى الله عليه وسلم amekataza la talaqaul jalab, usiwapokee wale wachuuzi, wale wakulima, wale wasafiri wanaleta biashara, watu waleta bidhaa zao kutoka maporini huko, nyinyi msimama katika milango ya miji mwawapokea, mwawatisha kwamba nazi zako hizi nazi, soko limeanguka kabisa, hakuna kitu, wewe tutakupa moja 100 tu.
Kumbe sokoni kwa 500, 700. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema huyu mwenye mali atakapofika sokoni akakuta mambo tofauti, ana haki ya kuvunja biashara. Kwa hiyo pia itakuwa kupunjwa kunawezekana kwa kuwapokea hawa wasafiri au ghairihim, au kwa wasiokuwa hayo mawili, au khiyari wa minha khiyaru tadlisi. Na miongoni mwa hizo sababu za kisheria za kuvunja biashara ni khiyari ya tadlis. Khiyari ya tadlis, tadlisi maana yake, sababu hili ni neno linatokana kuviviza, kutia giza hivi kitu ukakitengeneza vizuri, kama ni gari ukatengeneza ile bodi yake vizuri kabisa, ukapiga rangi, kumbe kuna matatizo elfu kidogo humu ndani, injini yake mbovu, sio ya boksi mbovu, sio kitu fulani, kila kitu kibovu, ukadanganya danganya pale, kuonekana gari nzima mpya kabisa. Inawezekana hivyo kitu unadanganya, kama yule alivyofanya yule sahibu taam, akaweka kile chakula kizuri akaweka juu, kile kilichoharibika kilichoonyeshwa na mvua akaweka chini. Mtume swalla salam alipoingiza mkono wake, fa asabat asabi'uhu balala, vidole vyake vikawa vimepata unyevunyevu, maji maji hivi. Akala ma hadha ya sahib at-ta'am. Kwa hiyo hali kama ile, ukiuziwa bidhaa dhahiri yake ni nzuri, lakini ndani yake ni mbovu, tadlisi itakuwa imefanyika. Sasa kuna khiari inaitwa khiyaru ya tadlis, kaambiwa hii ni dhahabu hii, kumbe hamna kitu hapo, ni chuma tu cha kawaida, ushaba kimepakwa pakwa rangi, ukaona ni dhahabu kweli, ukafanyiwa tadlis. Sasa khiari umepewa wewe uliyefanyiwa tadlisi, uliodanganywa, bi an yudallisa albai'u ala almushtari, kwa kumdanganya yule muuzaji, kumdanganya mnunuzi, ma kwa kile ambacho yazidu bihi thaman, kinazidisha thamani, kwa sababu ya vile kilivyo alivyokitengeneza na alivyokiweka mazingira yake, kimeuzwa kwa thamani ya ule muonekano wake, lakini uhalisia kilivyo hakifiki thamani hiyo. Kwa hiyo akauza kwa kudanganya muuzaji, ala almushtari, kumdanganya mnunuzi, ma kwa kile ambacho yazidu bihi athaman, kinazidisha kwacho thamani, katasriyati labani, katasriyati allabani, kama kulimbikiza maziwa, katasriyati labani, kama kulimbikiza maziwa, fi dhar'i bahimati al'an'ami, katika kiwele cha wanyama hoa, kwa wanyama wa kufugwa. Katasriyati labani, kama kulimbikiza maziwa, fi dhar'i bahimati al'an'ami, katika wanyama wa kufugwa. Wakati mwingine unaweza ukenda utafuta ng'ombe wa maziwa, wewe umwambie jamaa yako, bwana, mimi wiki ijayo Jumapili mimi inshallah nitakuja huko, nataka ng'ombe mzuri wa maziwa. Mwambia sawa, hakuna shida, ng'ombe hapa kwangu ni wengi na wanatoa maziwa nzuri kabisa. Sasa ushamahidi atakuja ajua kwamba Jumapili utakuja, kuanzia Alhamisi hamkamui, Ijumaa hamkamui, Jumamosi hamkamui, Jumapili akija ile akuta jiwele lile la fufurika maziwa yamwagika kabisa. Mimi nitakuuzia basi, huyu maziwa yanamwagika tu hapo. Wewe ukamnunua. Sasa bei gani huyu? Wamtajia bei kubwa kwa sababu ana maziwa mengi, utafaidika. Hii ni tasria. Tasria ni kulimbikiza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema la tusarru al-ibila, msilimbikize maziwa ya ngamia. La tusarru al-ibila, msilimbikize maziwa ya ngamia, walghanama, na mbuzi na kondoo. Faman bitaaha ba'du, basi yule ambaye amemnunua huyo ngamia au amemnunua huyo mbuzi au kondoo baada ya hapo, fahuwa bikhairin nadharaini, basi yeye yuko katika lililo bora katika mitazamo miwili. Achague lile ambalo kwake yeye ni khairi, yani amelimbikiziwa huyu, aone kwamba huyu ng'ombe ana maziwa mengi. Sheria ya Kiislamu imempa khiari atazame lililokuwa bora kwake. Baada ya yahlubaha, baada ya kumkamua. Pengine sasa ushamchukua ng'ombe wako umemkamua mara ya kwanza, kweli mashaallah ndoo lita 20 imejaa.
Kumbe amelimbikizwa tangu juzi. Mara ya pili mashallah imekuja ndoo ya lita 10. Baada ya muda kile ukikamua pata lita 2. Vipi? Labda sijamlisha vizuri, kikamua ndio hivyo hivyo, wamlisha hivyo hivyo lita 2, lita 1.5. Mbona ilikuwa tu lita 20? Sasa wewe umepewa khiari ya siku 3 na sheria ya Kiislamu. Umepewa siku 3. Kaa siku 3, ukizidisha siku 3 usije tena. Kwa sababu ule unaweza kumjua ndani ya siku moja na siku ya pili ushagundua kwamba hapa mimi ni, kama wewe ni mfugaji, hapa mimi nimechezewa akili yangu. Kwa hiyo anasema famani bitaaha, basi yule aliyemnunua baada ya hapo ni baada ya kufanywa tasria, fahuwa bi khairi nadharaini, basi yeye yuko katika lililo bora katika mitazamo miwili, baada ya yahlubaha, baada ya kumkamua. Inshaa amsakaha, akitaka atamzuia na atabaki naye, basi mimi nitabaki naye hivyo hivyo, najua kanichezea jamaa yangu, basi inshaa amsakaha, akitaka atamzuia, wa inshaa raddaha, na akitaka atamrudisha, wasaa min tamrin, na pishi ya tende. Rudisha, lakini wakati unaporudisha beba kijikapu chako cha tende, mpelekee bwana tende zako hizi na ng'ombe wako huyu, nipe pesa zangu. Mbona umpelekee zawadi tena? Na mtu wa kuchezea akili ambao mpelekee na tende sa'an, unamkirimu kwa nini? Wanasema katika sheria, kwa sababu wewe ulikunywa yale maziwa yake, ulinufaika naye. Kwa yale maziwa uliyokunywa yale, basi mpelekee tende. Ndio sheria inavyotaka hivyo. Lakini ukiona kwamba basi utakwenda naye hivyo hivyo na lita zangu mbili tatu, basi ishakwisha hayo. Ukiona hapana, mimi sitaki huyu, basi rudisha. Lakini unaporudisha basi rudisha na pishi ya tende. Hadithi hii kidogo inapingana na baadhi ya hadithi nyingine, lakini ni asl katika dini, na al-asl la yuraddu hakadha. Yani huwezi kusema kwamba sasa kuna kaida nyingine anasema man alayhi ghunmuhu fa alayhi ghurmuhu, au man alayhi ghurmuhu fa alayhi ghunmuhu, au al-kharaju bidhaman, kwamba sasa ile ishasema hivi na huku itakuwaje? La, hii kivyake na ile kivyake. Kwa hiyo atapewa khiari ya baada ya kumkamua, akitaka atabaki naye, akitaka atamrudisha, lakini na pishi ya tende. Muttafaqun alayhi. Wa fi lafdhin fahuwa bil khiyari thalathata ayyam, basi yeye ni mwenye kuvaana na khiyari katika siku tatu. Amepewa khiyari ndani ya siku tatu. Wa idha ishtara ma'iban, na pindi atakaponunua kitu chenye kasoro, lam ya'lam aibahu, ambacho hakujua ile kasoro yake. Umenunua bidhaa kama ni freezer umenunua, kumbe kompresa yake ni mbovu, pengine katoa nzima ile kaeka mbovu. Wewe ukiangalia freezer jipya kabisa, wafunguliwa makaratasi kabisa. Sasa umenunua bidhaa ina kasoro, lam ya'lam aibahu, hakujua ile kasoro yake, falahu alkhiyar, basi ni yake yeye khiyari, baina raddihi wa imsakihi, baina ya kurudisha kwake na kuzuia. Fa in ta'adhara radduhu, kukishindikana kurudisha kwake, yani sasa kwamba kweli sheria imekupa hiari kwamba watakiwa urudishe, lakini kwa hali ilivyo haiwezekani kurudisha kutokana na mazingira yaliyoko, wewe huwezi kurudisha. Fa in ta'adhara radduhu, kukishindikana kurudishwa kwake, ta'ayyana arshuhu, basi imelazimu sehemu ya thamani yake. Ile nakisi iliyoko itafidiwa, nakisi iliyoko upungufu ile thamani ambayo ni tutapiga hesabu kwamba mathalan hii kompresa ni shilingi ngapi? Hii kompresa kwenye ile freezer ambayo imenunuliwa kwa shilingi 800,000, hii kompresa hii ni shilingi 100,000 hii. Basi yule atakufidia ile. Unafahamu? Ataifidia tu arsh, sehemu ya thamani, arsh, sio arsh, arsh wa hamza. Hii inapatikana sana kwenye vitabu vya fiqh, utaja arsh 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 katika milango ya jinayat, kwenye qisas, hapa katika masala ya bei, katika masala ya khiyar, kuna kitu hicho arsh. Au kama kitarudishwa itakuwaje? Kama akikubali kurudisha. Hapa imeshindikana kurudisha, eh? Wewe ulitaka kwenda kununua mchele, wataka mchele wa Mbeya, akakuchanganyia na mchele wa Morogoro, au akatia kitumbo katikati kachanganya.
Kila mbona si yule nilozoea mimi, amekuchanganyia yule. Na hii thamani yake 1700 au 2000, hii 1500. Eh bwana, nipe ile 200 yako. Kwa sababu ushakula, huwezi kurudisha tena, mchele ushapikwa. Taadhara. Kwa hiyo una haki ya kudai na una haki ya kusamehe. Basi bwana, kishanichezea, lakini siendi kununua tena kwake. Inaweza kufanya namna hiyo. Wa idha ikhtalafa fi thaman, na wakikhtalifiana katika thamani, kwa maana kwamba wewe unataka kurudisha bidhaa kwa sababu ya kasoro au kwa sababu yoyote una khiari, lakini mmekhtalifiana, lakini bwana hili uliniuzia mimi kwa shilingi 800,000. Hapana, mimi nilikupa kwa 700,000. Mimi nilikupa 700,000, nilikupa kwa 700,000, sio 800,000. Wewe ulinipa 700,000 tu. Hapana, nilikupa 800,000 bwana. Pengine hakuna maandishi yoyote, mmeuziana, sio? Sasa watakapokuwa watu wamepishana na biashara yavunjwa, lakini wamekhtalifiana katika thamani, umeniuzia kiasi gani? Mnunuzi anasema bei ya juu, muuzaji ataja bei ya chini. Sinaweza kutokea hiyo. Sasa wa idha ikhtalafa fi thaman, wakikhtalifiana katika thamani, tahalafa. Hii ni sura nyingine, afwan. Idha ikhtalafa fi thaman, wakikhtalifiana katika thamani, bwana wewe ulisema hii 700,000, hapana mimi nilikwambia 800,000, hapana, hivyo hivyo bidhaa watakuuziana. Tahalafu, watahalifi, wataapa, kila mmoja ataapa. Walikulli minhum alfasl, na itajuzu kwa kila mmoja katika wao kuvunja biashara. Basi kama bei hiyo basi. Lakini kama ikiwa ni ile nyingine, falqawlu qawlu albai', sheria mfano, bwana mimi narudisha hii bidhaa kwa sababu kadha kadha kadha, tumevunja biashara, mimi uliniuzia hii bidhaa kwa shilingi 800,000. Hapana, muuzaji anasema nimekuuzia kwa 700,000. Wakabishana, wakavutana, kama watakwenda kwa kadhi au mahali popote watakapokwenda, falqaulu qawlu albai', kauli ni kauli ya muuzaji. Sababu 800,000 ameuza kwa 700,000 tu, mpe 700,000 zake. Lakini sio hili lilotajwa hapa, au ni masala mengine kwa sehemu nyingine, imekuja tu ilinijia, lakini ndio nikataja, lakini iko kwenye vitabu vingine, masaili mengine yanakuwa ni marefu zaidi kuliko haya. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, man aqala musliman bai'atahu, mwenye kumsamehe muislamu biashara yake, aqala Allahu athratahu, atamsamehe Allah kule kukosea kwake, makosa yake yani. Hadithi hii ametaja al-Imam, ipokea al-Imam Ahmad katika musnad yake na Abu Dauda katika Sunan na Ibn Majah katika Sunan, na amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Hadithi hii ni hadithi sahihi, kwa maana kwamba mkawa mmesameheana pale, kuna jambo unaona kwamba hivi hivi wewe umepunjwa, lakini basi kwa sababu Uislamu sisi ni ndugu, tusitire na maneno katikati hapa tukaleta uhasama, basi mimi katika hili nimesamehe kiasi, basi huu ni wema, ni katika wema. Kwa mfano wewe umekwenda kununua kitabu shilingi 5,000, kisha wafika nyumbani kwako wakuta kumbe kitabu mimi niko nacho, kikuta kwenye maktaba yako. Sasa waambie bwana, chukua kile kitabu chako, mimi nimekuta kule nyumbani kuna kitabu kama hiki, kwa sikujua, kwa hiyo naomba tuivunje hii biashara baina yetu kama tukubali. Basi sawa, hakuna shida. Wewe kama unataka kitabu kingine au utakuja siku nyingine kununua, basi njoo ununue, beru rudisha, chukua pesa yako. Ukifanya hivi umefanya ihsani, na Allah tabaraka wa taala naye atakusamehe makosa yako siku ya Kiyama. Lakini sio kusema sheria imesema kwamba mimi biashara haivunjiki, wewe chukua basi ukajifanya umesimama kwenye sheria kweli kweli. Hizi zimewekwa sheria, lengo ni kutaka kudhibiti isipatikane faudha, fujo. Lakini haina maana kwamba mtu anapotanazali na haki yake basi haruhusiwi. Mnanielewa maana ya hadithi hii? Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza akateleza, wewe umepewa khiari naye amepewa khiari, kuna khiari ya majlis, lakini baadaye arudi nyumbani akaona mimi nimefanya makosa kwenye ile bidhaa, ngoja nikamtafadhalishe ndugu yangu, akarudi.
Bwana, mimi nimekuja kununua kitu kwako, lakini mimi sikutaka kununua kitu hiki, sikufikiria vizuri. Kwa hiyo naomba unibadilishie au naomba unirudishie ile pesa, nimepata matatizo kidogo. Sasa oh, hapana, kwa khiari majlis, wewe ulikuwepo hapa, kwa nini? La, bado una khiari na wewe utaona basi nimekusamehe, leta. Ndio hii man aqala musliman bai'atahu aqala Allahu athratahu, kwa maana kuna ajiri katika hili. Kwa mnunuzi au muuzaji anaweza kujuta katika jambo, kwa hiyo mnaweza kusaidiana katika hilo, eh? Mnaelewa? Ndio maana ya maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pamewekwa khiari imekuja, lakini mwisho pamoja na khiari kwamba ipo, lakini jamani, kuna hadithi hii, kuna maneno haya, mfahamu kwamba kusameheana wakati mwingine kuna manufaa. Sheria iko hivi, ukisimama kwenye sheria sawa, lakini ukiangalia Uislamu na ubinadamu uliopo, basi pia mmeruhusiwa. Wallahu ta'ala a'lam, Allah ndiye anayejua zaidi. Kwa hiyo leo tutakuwa tumeishia hapa. Kesho tutasoma biashara moja inaitwa As-Salam. Tasi wal 20 hadhihi al-laila.